Guys manzee, bado is your boy manzee Mc Rapho manzee. Juzi niliwaambia manzee, huku Kenya sahii ni kubaya manzee. Wakenya sahii tumechanuka manzee, tuko na akili timamu manzee kila wakati. Kwanza tunafaa sahii tupigie Wakenya makofi. Manzee, juzi muliona vile tulifunga ile chachi ya mashetani huko Madeva Worship huko Nairobi. Nakwambia sahii Kenya si hatutaambia ati Madeva Worship watakuja watatuua. Sasa nakwambia Kenya tuko trending kila mahali. Hata tuko USA wapi? Yaani the whole world umetuangalia Kenya. Kama tunafunga chachi ya mashetani ya devil worship, ni nini inaweza tushinda kama sisi wa Kenya? We are making another legacy ka history manze, kama kwa Wakenya kufunga chachi ya madeva worship. Hebu jiuliza aje, ni watu wagani walienda wakaingia kwenda huko kwenda kufunga ile kanisa ya madeva worship? Na mnasemanga aje ati madeva worship ni wale watu wenye huwa ati ni pepo, unaona, haionekani, is untouchable manze. Angalia sisi wa Kenya tulifanya hadi tukafunga. Na tulifunga mje kwa nini hiyo kanisa? Juu hawalipangi tax kwa serikali ya hiyo land, unaona, ndio maana tukaamua kufunga hiyo kanisa. Lakini si hivyo, hata mimi niwapeleke leo na rada ni kwa nini tulifunga. Juu tunataka watu, kila mtu ashiriki kanisa, a true God, kila mtu a worship tu church tu vizuri, church tu ya kawaida tu, Mungu tu, kila mtu atukufu tu Mungu, Mungu tu, si ati story ma devil worship sisi huku Kenya sasa hatutaki manze. Mimi naomba tu kweli sasa si tulifunga, tunataka kila mtu aamini tu Mungu wake tu, Mungu mwenye ako real toka miguuni tu, God tu mwenyewe, unaona, ashiriki tu church yake tu binafsi, si kazi ya mashetani manze. Sasa hii tumesetika regas Kenya manze, which country is this manze? Ni Kenya sasa inawapigia tu kitu ya kwanza makofi. Nakwambia sasa Kenya sisi hatupanduki. Alafu najua ni kwa nini kitu kingine nilikuwa nataka kuambia. Kenya sasa hiyo walai sisi ni wabade manze, unaona? Hata nikwambie ukweli, kama uko na girlfriend, kama uko na woman, ni wife wako, is your own woman manze kwa nyumba. Kitu moja ni sijaona mtu anakupenda sana akwambia ati mimi baby mimi nakupenda. That's nothing. Hata nakupenda, anakupenda nini? Hata nakupenda juu umemzalia watoto. Bado hiyo si kupenda. Unaona, mwanaume real ama demu bibi mwenye ako real ni yule mwenye anakupenda kwa sababu you are a value kwenda kwake. You are the main value, unaona, uko na value na nimekurespect. Huyo ndo naweza sema aje ni bibi yako manze. Mimi huwa nawaambianga hizi vitu manze. Chanuka tu karada manze, mapema tu. Unaona tu Wednesday tuko na kamechi ka Manchester United na Tottenham finali ya Europa League manze. Mimi najua tu wenyewe tutashinda. Kama Man City ililose FA 1-0 na Crystal Palace, sisi najua tu Man U tunapiga tu mtu ti ti ti. Mapema ndio best manze, au sio? Mimi nataka niwachanue tu mafans manze. Guy, unaona saa hii Kenya saa hii hii maandamano ya Matiang'i manze. Unaona Matiang'i anakuja kuwa tu the president of Kenya manze saa hii. Manze nakwambie hii kampeni ya 2027 election itakuwa ni ya Gen Z peke yake na Matiang'i. Unaona? Kila kitu ni once tu kupiga te te te. Matiang'i for president manze Kenya saa hii manze nawaambia. Zoea president wako mapema ni Fred Matiang'i, au sio? Next ni pia mimi ni my word manze MC kama mkiwa pia na MCA very soon manze, nawaambia tu kweli, au sio? Mafans wangu tu mna rank tu nawachanua pole pole tu, ni Mc Rapho. Keep on manze, tune manze in. Yule wa boy manze. Pigo manze.